Nifanye nini? Nimekuja hapa kwa sababu gani? Nifungulieni niende nyumbani, sijamkera mtu. Naomba nifungulieni mimi niende nyumbani. Nifungulie niende nyumbani. Siwezi kukaa hapa. Siwezi.
Shida iliyosababisha mpaka ukawepo hapa ni baba yako mzazi.
Baba. Baba hajawahi kumkera mtu, lakini kama pesa atakupeni, naomba nifungulie tu niende nyumbani.
Unajua watu wengi wanaaminiki sana kwamba pesa inaweza ikatatua kila kitu kwenye hii dunia. Lakini leo kuna kitu nataka niwafundishe. Pesa haiwezi ikatatua kila kitu kwenye hii dunia. Sivyo? Hicho kimesababisha wewe tukuweke hapa.
Lakini babangu hajawahi kumkera mtu kabisa. Hajawahi kufanya kitu kibaya babangu. Naomba tu nifungulieni, mimi nitaongea naye, nitakupeni hela. Naomba nifungulieni niende nyumbani salama, please. Naomba nifungulie. Nifungulie.
Najua unaamini kwamba babako ni mtu mwema sana. Na ndivyo jamii inaamini tofauti na wewe. Lakini mimi nataka kukwambia kwamba baba yako ni mwema ama ni mzuri kwenye mavazi, ni maridadi sana wa kuvaa nguo zake na kupiga pasi. Lakini pia ni mzuri mno kwenye manukato, lakini baba yako sio msafi. Hii nafasi niliyokupa leo na kuzungumza nawe kama hivi hautaipata tena kwa siku nyingine. Alafu neno lolote kulipeleka sehemu ambayo sio sahihi ni uchafu. Kwa nini unachafua eneo? Na kwa nini unachafua kwa
Nifungulieni niende nyumbani. Nifungulieni niende nyumbani. Nifungulieni niende nyumbani. Niache. Ah.
Keep watching her.
Nisikilize. Nakuomba utulie. Huyu mtu anaweza kukuua, ni hatari. Tulia basi mama. Mimi naweza nikakusaidia. Unaelewa? Pole sana lakini.
Kiza. Nisikilize kwa makini. Hakikisha huyo binti anakuwa salama na kisifanyike chochote bila mimi kufika. Nobody in, nobody out. Lakini pia unajua principles zangu za kazi. Ikitokea mtu akanikosea, nini ambacho